Keki tu, kata nini, kata keki tu, sijasikia.
Ni Azizi kwenye ubora wake. Siku ya leo anatimiza miaka 24 katika maisha yake. Anaeleza dhamira yake ni kusaidia watoto hususan wenye mazingira magumu. Huyu hapa anafunguka. Brian Hilary, mwenzangu ni Ali Juma. Yes, mtazamaji wa Bongo5 TV, tuko hapa Sinza na tuko na mtaalamu fundi gwiji huyu ambaye mara nyingi huwa akionekana akiwatengenezea mastaa mbalimbali magari yao. Na ofisi yake iko pale Kijitonyama, na huyu si mwingine bali ni fundi Azizi, bingwa huyu. Bana, karibu sana, na labda ungetuambia tu kwa siku ya leo wewe umefika katika kituo cha watoto yatima, lengo hasa ni nini? Sio kawaida.
Leo nina furaha kwanza. Furaha nilionayo leo ni siku yangu ya kuzaliwa. Leo ni siku yangu ya kuzaliwa, ila sijataka nisherehekee siku yangu ya kuzaliwa peke yangu au na watu wangu ambao tupo level moja, na sababu mimi nimetokea maisha magumu. Najua watu wanaishi vipi, najua familia zinaishi vipi. Kwa hiyo nimeona niweze kufika kwenye kituo, nije niwatembelee, nije nifurahie siku yangu kuzaliwa na watoto ambao mimi siko vizuri sana, ila nimeona kidogo ambacho nitakuwa nimejaliwa. Kwa huu mwaka wote nimepambana toka siku yangu kuzaliwa iliyopita mpaka sasa hivi naweza kusogea sehemu kama hii nikaweza kusogeza chochote kitu ambacho nimebarikiwa.
Okay. Mara nyingi mastaa tunaona wakiwa wanakusogelea kwa karibu sana hususan katika huduma yako hii ya utengenezaji wa magari, hususan ni sana sana unaona BMW sana sana umemasta sana katika hilo. Labda tungetegemea kuona mastaa hapa. Vipi, labda umejaribu labda kuwashirikisha au ni wewe tu binafsi umeamua kuja peke yako?
Mimi nimeamua tu kufanya mimi peke yangu kwa sababu ni siku yangu mimi mwenyewe ya kuzaliwa, na nimeona nifanye mwenyewe kwa sababu sio haina haja ya kuwa na mambo mengi sana kwenye labda kwenda sehemu kutoa msaada na vitu kama hivyo. Nimeona nifanye mwenyewe na sikujua kama nyinyi mnaweza kufika kwenye ile eneo. Ghafla tu nimekutana na nyie. Ila nimekuja tu kama mimi mwenyewe kama mwenyewe na ofisi yangu, kwa sababu mimi nahusika na kutengeneza magari. Kwa hivyo sijaweza kumshirikisha mtu yoyote. Ila nimefanya mimi mwenyewe na ofisi yangu ya. Na tulikubaliana kwenye ofisi yangu nifanye hichi kitu kwenye siku yangu ya kuzaliwa.
Okay. Labda hukuhitaji support kutoka kwa wasanii wowote, labda post na vitu kama hivyo kwamba leo ninaenda kutembelea, maana tunaonaga watu wengi wakipata fursa kujua na wasanii huwaga hawaachi hiyo bahati, huwa wanaitetemekea vizuri na kuhakikisha wanaenda sambamba. Vipi kwako?
Kwa upande wangu mimi nimekuja tu kutembea na kutoa na kuleta hichi nilichojaliwa, lakini sikutaka sana iwe kama watu waniposti sijui nimefanya kitu fulani, hapana. Ila kama mtu ataamua kuposti na kufanya hivyo itakuwa ni vema tu watu wengi kujua kama huyu mtu ameamua kufanya hii kitu kwa siku yake kuzaliwa. Unajua unaweza kufanya kitu ambacho kitashangaza sana watu, ila mimi nimeamua kufanya hivi tu kawaida, iwe tu normal, na hiyo ni kwa sababu ni siku yangu ya kuzaliwa, najisikia furaha nikienjoy mimi na ndugu zangu wengine ambao nimewaletea hivyo vitu.
Labda kwa ufupi, wewe sio mtu wa kuandika sana maisha yako kwa ujumla na sio mtu wa mitandao sana zaidi ya kuposti kazi zako. Watu wanaweza wakahisi labda imekuwaje siku yako ya kuzaliwa kama kukumbuka watoto yatima. Labda ulisha kupitia changamoto yoyote au kuna ndugu yako yote ambaye uliona labda pengine alipitia katika changamoto hizi, ndio maana ukaamua kushawishika kuja kufanya hivi?
Maisha tuliopitia toka nikiwa mdogo ni maisha haya ya Kitanzania. Nimeishi haya maisha kama watu wa kawaida muda mrefu, na maisha yangu ndo maisha yangu ya kila siku. Kwa hiyo kwa hivi kuja sehemu kama hizi ni kitu cha kawaida tu. Na ninajisikia furaha sana nikiendelea hata kama nimebadilika kidogo, nimejaliwa kidogo tu, labda naweza kuishi sehemu nyingine tofauti na hivi, lakini najisikia furaha nikiendelea kuishi na wale watu ambao nilikuwa naishi nao zamani. Mastaa wengi nafanya nao sana kazi, wengi sana. Na siwezi kuwa mention hapa kwa sababu ni wengi, na siwezi kutaja mastaa wote wa Bongo, ila nafanya kazi na watu wengi sana ukiachana na mastaa, watu wengi kwenye cycle yangu. Yaani kuna watu wakubwa, watu wa serikalini, mastaa na wengi. Siwezi kuwa mention kwa wakati mmoja. Ila ni mastaa wengi kama Wema Sepetu, Madam huwa anakuja sana kufanya service ofisini kwangu na watu wengi zaidi.
Okay.
Yeah, ukiachana na mastaa.
Okay. Ukaribu wako na Rashidoni ukoje?
Yule ni mtu wangu tu wa karibu. Yaani ni kama jamaa yangu tu.
Okay.
Ndio.
So wito wako kwa wajasiriamali na wenye ofisi kama hizi za magari, una nini cha kuambia? Kwa sababu wewe ni kijana lakini unaonekana mwenye hekima sana. Labda pengine tulitarajia kuona labda ni mtu mzima ndo anafanya vitu kama hivi, lakini wewe ni kijana, labda siku kama hii ungeenda labda klabu, ungechukua yacht kama unavyoona matajiri wengine, lakini wewe umekumbuka watoto yatima. Wito wako ni upi kwa vijana ambao ni wajasiriamali kama wewe?
Wito wangu mimi labda naweza kuwapa wito wa kuwakumbusha tu, labda mtu asijisahau, asijui ni wapi ametoka, vitu kama hivyo. Kwa sababu watu wengi wanapitia maisha magumu na vitu kama hivyo. Kwa labda tujaribu kufuatilia ni wapi penye uhitaji kuliko kuenjoy maisha na kufurahi, na kuna watu wanaishi maisha magumu.